Angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam anayetufundisha tabia njema. Hadithi hii Mayahudi walimkujia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusikize kwa makini hadithi, ni mzuri sana. Wamekuja Mayahudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia Mtume, assamu alaika, assamu alaika. Mtume naye kasikia, lakini kwa sababu yeye ndo mwenye tabia njema zote, hakujibu kwa kuambia wa alaikumussamu, kwa sababu asamu ni kifo kiwe juu yako, maana yake hivyo. Sasa ilikuwa ajibu aambie na nyinyi kifo iwe juu yenu nyinyi wenyewe, lakini amewambia tu na nyinyi juu yenu, na nyinyi juu yenu. Aisha radhiallahu anha alikasirika sana. Nyinyi mnamuombea maangamivu Mtume, Mtume kwanza sallallahu alaihi wasallam, pili bwanangu. Akaambia wa alaikumussamu wa ghadiba Allahu alaikum wa la'anakumullah, maangamivu kifo kiwe juu yenu nyinyi Mayahudi, na Allah kawakasirikieni nyinyi Mayahudi, na Allah kawalaani nyinyi Mayahudi. Angalieni Mtume aliyosifiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, anamwambia Aisha, ya Aisha, alayki birrifqi wallin wa iyaki walfuhshi walunfi. Ewe Aisha, kuwa na utaratibu na maneno laini na usiwe na maneno makali machafu. Yuamrisha utaratibu na ulaini wa maneno kwa watu wanaomuombezea yeye kifo na maangamivu. Aisha kutosheka hapo, alimwambia ya Rasulullah, awama sami'ta ma qaluhu lak, hivi wewe ukusikia walichokisema kukwambia wewe? Na Mtume naye akamjibu, akamuuliza Aisha, awama sami'ti ma qultuhu lahum, na wewe je Aisha hujasikia mimi nimewajibuje hawa? Kisha mbele Mtume akasema, na Mola wangu yuwajibu maneno yangu niliyowaambia hawa, na kamwe Mola wangu hajibu maneno yao walioniambia mimi, hayajibu. Huyu ndo mtume wetu twadai tunamfuata, ni lazima tumuige inavyotakiwa kuigwa.